Ujumla. Kwanza, limejitokeza tatizo la baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei za bidhaa kiholela, kinyume na uhalisia wa mazingira yetu na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alishalitolea maelekezo suala hili, lakini nami nimewiwa kulisisitiza, kuwasisitiza wafanyabiashara tuache visingizio, twende kwenye uhalisia. La pili, lipo suala la ndugu zetu wa machinga na bodaboda ambalo nilishalitolea maelekezo kwamba wawekewe utaratibu na sio kuwazuia kufanya shughuli zao. Wawekewe utaratibu waweze kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato. Nimeshaletewa malalamiko kutoka baadhi ya maeneo na ninafanyia kazi. Nataka viongozi mtumie busara zaidi na sio mabavu katika kushughulikia kero za wananchi. Lakini shughuli hizi inapendeza zaidi zikifanyika mchana kuliko kuvizia usiku na kwenda kuvuruga na kuanza kuwaondoa mahali walipo. Kwa hiyo niombe sana viongozi, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, twendeni na maelekezo niliyoyatoa. La tatu, kumeanza kujitokeza
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.